Mtazamaji, naendelea na siku yangu. Leo ni siku ambayo nina wageni wengi na tunaongea mengi. Kama hukuona, kama uliona kilichopita jana, na leo pia naendelea kwa sababu niko kwenye vazi hili hili ambalo uliniona nalo yawezekana kwenye kipindi cha mtoto Andrew. Na hapa niko na story nyingine ambayo kidogo inasikitisha. Yaani inasikitisha kweli. Kwa hiyo ninakuomba jiandae kuungana nami ili tuweze kusikiliza story hii ambayo inaumiza. Binadamu tumekuwa makatili kuliko ambavyo Mungu alivyotuleta duniani. Kuna binadamu ambao ni wakatili kupita kiasi. Tunasema wanyama ni wabaya, lakini binadamu sisi ndio wabaya. Hatujai kusikia kwamba mnyama amemuingilia mnyama mwenzie kinyume na maumbile. Lakini mnyama amemfanyia ukatili mnyama mwenzie kinyume na taratibu za jinsi wao wanavyoishi. Lakini tumechukua sasa ile sura ya wanyama tumeleta kwetu. Lakini tunasingizia, mtu anasema huyu ana roho ya kinyama kabisa. Mnyama hana roho ngumu, binadamu ndio tuna roho ngumu. Kwa hiyo niko na dada hapa ambaye hatojitambulisha majina yake kwa sababu ya kile alichofanyiwa, lakini pia hatutomuonyesha sura yake. Kabla sijakwenda kwake, kwa kawaida lazima niongelee vyetu. Kama haujala unga wa dagaa mpaka leo, sijui utakuwa unahadithia nini. Unayenitizama, kama unapenda ugali wa muogo, tunatengeneza muogo mzuri namba 1. Tunachokifanya, tunakwenda kwa wale wakulima. Tunanunua muogo kutoka kwa mkulima, tunakuja tunauandaa upya, tunauosha, tukiuosha tunautengeneza kitaalam kabisa kuzuia usiharibike. Tukimaliza tunaanza kukausha na mashine. Tukimaliza kukausha unakuwa sasa ni muogo halisi ambao umeandaliwa kwa usafi wa hali ya juu, na unaweza ukaununua ukachanganya na unga wako wa mahindi ukapika ugali ambao mboga yake kubwa ni dagaa. Hii ni dagaa kama dagaa, sema imesagwa. Na kwa sababu imesagwa, wewe unaiunga kama unavyounga mboga yako ya kawaida. Unaanza kitunguu, pilipili hoho, carrot, unakwenda nyanya, unaanza kuweka nyanya chungu zako, unaweka biringanya, unakwenda si bamia, si vitu gani unavyovitaka wewe. Vikiiva vile, inafika ule muda wa kuweka nazi. Let's say umeunga dagaa, umefika muda wa kuweka nazi. Ule muda yani nikiongea nikiwa nimeshikilia hii dagaa, nikiwaza ilivyo tamu huwa nasikia mate yananijia mdomoni. Kwa hiyo ule muda ambao wewe unataka kwenda kuweka nazi, unachota dagaa kama ni ugali wa watu watano, unachota vijiko vitatu vikubwa vya unga wa dagaa, unaweka kwenye nazi yako, unaweza kuchanganya na karanga, unatia mule kwenye viungo vyako. Basi tayari hiyo ni mboga kabisa. Yaani nyama hiyo ni ya kuku, ya ng'ombe, iende kasome kwa huu unga wa dagaa. Kwa hiyo wewe ambaye hujai kula unga wa dagaa, naomba sasa ununue wa kwako ili uweze kusikia utamu ulioko hapa. Naendelea kukueleza juu ya miujiza inayotokea kwenye Nifo Miracle chai yetu, na nilipata simu kutoka Australia kwa dada ambaye ni sister, akiniambia hii chai imefanya maajabu kwenye familia yake. Aliniambia yeye alikuwa anaumwa na kichwa cha ajabu, lakini sasa hivi tangu ametumia makopo matatu amekuwa yuko kawaida. Lakini baada ya yeye kupona alikuwa kama balozi wetu kwenye familia, lakini pia kanisani, kwa sababu yeye ni sister wa Roman Catholic. Akawa sasa anawapa mapadri, anawapa masista, anawapa marafiki. Kwa hiyo yeye amekuwa ni mkubwa sana kupitia chai yetu, na anachukua sasa katon 2, katon 3 ambazo anawapatia, na anaendelea kuniambia inafanya maajabu makubwa sana. Hebu jaribu kufikiria, yeye yuko nchini Australia, wewe uko hapa Tanzania. Kitu kinatoka hapa kinakwenda kumsaidia aliyeko kule. Wewe uko hapa, ni kwamba tu wanasema nabii hakubaliki kwao, au watu hawaamini vile vinavyopatikana kwao. Kwa hiyo sasa jamani, tubadilike. Chakula hiki ni kizuri na ni hebo na sio dawa kama dawa ya hospitali. Hii ni hebo ambayo inaondoa sumu yako mwilini uliokula, ambayo inakusaidia wewe kutokana na matatizo yako mengi ulionayo mwilini. Una gout, unaumwa mgongo, unaumwa miguu, unaumwa mifupa, unaumwa sijui pressure ya kupanda, sukari ya kupanda. Tumia hii hebo, usiache dawa za hospitali, tumia ukiwa unaendelea kutumia dawa zako ulizopewa na daktari. Hiki ni chakula na sio dawa, na kuna wengi inawasaidia. Nikimalizia malizia, naomba nije kwenye hizi maski na tona. Hii ni maski ambayo inasaidia ngozi Ya mtu ambaye ameanza kuzeeka, ngozi yake haivutii tena. Unafanya hii maski mara mbili kwa wiki au mara tatu, lakini unaanza na tona, una spray tona usoni, unafanya masaji vizuri, ukimaliza ikikauka, chana tu maski yako, bandika usoni. Ukichana hii maski huku ndani ina picha, ina sura ya mtu. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye clip hapo, hiyo ambavyo mtu anabandua anavyoweka, ndivyo hivyo hivyo, fuata ile anayoifanya. Kwa hiyo kila siku unatumia hii tona. Wewe ambaye ngozi yako haivutii, tumia hii tona ndani ya mwezi mmoja iwe imeisha. Lakini tukimalizia malizia hapa nina Charming Glow. Ngozi kuwa mrembo jamani ni gharama. Charming Glow ni pisi 5 ambazo ni Detan Facial Kit, inatengenezwa kutoka kule nchini India kwa kutumia matunda. Kwa hiyo hii ukifanya, hii unatakiwa ufanye mara moja tu kwa mwezi kama ngozi yako iko kama ya kwangu. Mara moja tu kwa mwezi. Kwa hiyo unachokifanya, kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5. Kwa hiyo unavyoitumia, unatumia namba 1 cleanser, unapaka usoni, unaiosha. Namba 2 ni scrub, unapaka usoni, unaisugua, baada ya dakika 3 unaisuuza kwa kutumia maji. Baada ya kutumia namba 3 unakuja baada ya kutumia namba 2 unakuja namba 3. Namba 3 unaitumia kama ambavyo umetumia namba 1 ambayo yenyewe ni spa. Unatoka unakuja kwenye mask. Tunajua wengi mask zinafanya nini. Na maski hii imetengenezwa vizuri. Ni kama udongo wa ule udongo ambao tunaujua, lakini wao wamechanganya na matunda. Kwa hiyo unaipaka, inakauka dakika 30 au 20, unanawa, unapaka namba 5, unalala, hunawi tena. Asante sana Aunty Ezekiel kwa kazi nzuri. Moja kwa moja ninakuja kuongea na dada ambaye amefunga safari kutoka mkoa wa Mara kuja kunitafuta Flora, kutafuta taasisi ya Nitetee Foundation aweze kujitolea kwa moyo wake wote kufanya kazi pamoja nasi tena bure kabisa, kupitia yale magumu ambayo aliyapitia alikotoka tangia akiwa mdogo mpaka hapa ambapo amefikia leo. Ana zaidi ya miaka 40, lakini amepitia changamoto ngumu sana ambazo hivi ninavyoongea na wewe namwangalia yeye analia. Tumsikilize ili tuangalie tunajifunza nini kutoka kwake. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, moja kwa moja tunakwenda kwake. Alafu tuhadithie historia nzima ya maisha yako ilikuwaje, bila kutaja jina lako, bila kutaja jina la baba yako, bila kutaja kituo kilichokulelea wewe wakati ulikuwa mdogo, bila kutaja yoyote ambaye alikufanyia ukatili. Usitaje jina lake. Unasema tu mme wangu alinifanyia hiki, baba yangu alinifanyia hiki, fulani alinifanyia hiki, mpaka hapa ambapo nimefika leo, nimefika sehemu ambayo ninaona nimekata tamaa. Hebu twende moja kwa moja. Wewe ulizaliwa lini, ulizaliwa wapi na ilikuwaje?
Nilizaliwa mkoa wa Mara mwaka 72, ambapo mamangu aliumwa kifafa cha mimba akafariki akaniacha nikiwa na wiki 3. Nimelelewa kwenye kituo cha yatima, nimekuwa nimesomeshwa na wenyewe hadi nimekuwa mkubwa jinsi nilivyo. Kuna kipindi ilifikia nikiwa darasa la 7, nilitoka kituoni nikaja kumsalimia baba nyumbani. Mama mdogo alikuwepo,
Yaani mamako wa kambo.
mke wa baba.
Ndio.
Nilipofika pale alikuwa hanifahamu na nilikuwa simfahamu. Ila baba alinitambulisha kwamba huyu ni mamako mdogo.
Hebu nikurudishe nyuma kidogo. Kwa nini wakati mama alifariki, kwa nini baba hakukulea wewe?
Baba alikuwa kazini, alikuwa yupo jeshini. Ikabidi akanipeleka kule kituoni, ndio kwa baadaye akaoa mke mwingine. Katika tumbo la mama niko mwenyewe. Baada ya hapo, baada ya kipindi hicho nimekuja kusalimia nyumbani, mama akanipa kazi nifanye kupika, kusonga ugali.
Yule mama wa kambo.
Akanipa nisonge ugali. Nikawa nimebandika, nikawa nimekorogea ule unga, ukawa unatokota. Alivyokuja akaniuliza, unachokifanya mbona umeweka maji mengi? Nikamwambia nimeona ndo kipimo kinacho jitosheleza kwenye
Kipindi hicho ulikuwa darasa la ngapi?
darasa la 7. Alichokifanya, alikuja moja kwa moja akainama kwenye ile sufuria akachukua, na mimi nikawa nimesimama. Katika kule kusimama Akawa amenimwagia ule uji wa ugali. Ukawa umeniunguza upande mkono mmoja wote na upande mmoja mwili mzima, ambapo paliponea ni uso, sikupata jeraha. Ambapo nilikaa hospitali kwa miaka 2 nauguzwa. Baadaye ndo nimepata kovu ambalo ni la milele, sitakaa nilisahau.
Bado una alama?
Bado nina alama kubwa tu ambayo haitakaa ifutike maishani.
Hospitali ni nani alikuwa anakuuguza?
Hospitali ilikuwa ni ya serikali. Aliniuguza kwa muda kidogo, baadaye akatoweka.
Na hakushtakiwa?
Hakushtakiwa kwa sababu kipindi hicho kulikuwa hamna ufuatiliaji sana. Maana alisema kwamba sio kwamba ameniunguza yeye. Amesema tu amepata ajali ya moto.
Kwani wewe ulikuwa huwezi kuongea kwamba aliyeniunguza ni mama?
Niliongelea hilo lakini ndugu wakawa wamelimaliza wenyewe.
Na alipotoweka kule hospitali alienda wapi?
Aliondoka akaenda nyumbani kwao.
Kwa mume wake, kwa wazazi wake?
Kwa wazazi wake, hakurudi tena. Ndo nikauguzwa mpaka nikapona.
Nani aliendelea kukuuguza kwa sababu ulikuwa bado ni mtoto?
Kuna ndugu zake na baba ndo waliokuwa wananihudumia. Nilipopona baadaye ndio nikarudi shule. Nimesoma mpaka nimemaliza na
Ulivyoenda ulikuwa darasa la 7. Ulipotoka hospitali ulirudia darasa au ulifanyaje?
Nilirudia darasa ndio nikaja kuingia form 1. Baadaye nimesoma nimemaliza mpaka form 4. Nimeingia mpaka chuo, nimemaliza chuo cha ualimu. Ila kwa yani nilivyokuwa natamani, nilitamani kuwa sister sana kwa sababu walivyonihudumia nilitamani niwe na moyo kama wao. Nilivyowajiandikisha kwenda kule, walinikubali nikaenda pale, lakini kilichosababisha sikuendelea wakasema hawezi kuchukua mtu mlemavu. Ikabidi nikarudi.
Ulemavu ulipata wapi?
Ulemavu ndio huo niliomwagiwa unga wa maji yaliyochemka ya ugali na mama.
Waliona majeraha yako?
Waliona majeraha ndio. Kwa sababu pale wanavaa nguo za mikono mifupi. Sasa walivyoona hivyo lazima wapime kila kitu. Wanataka mtu ambaye yuko ni mzima sio mlemavu. Wakaniambia haiwezekani, itabidi utafute njia nyingine ya kutumikia. Nikashukuru Mungu pia. Nikarudi. Ndio nikapata sehemu ya kufundisha kama mwalimu.
Wakati ulikuwa umemaliza chuo tayari?
Tayari nilikuwa nimemaliza chuo. Nimefundisha kama mwaka mmoja, ndio nikawa nimepata mme. Akaja nyumbani akanichumbia, tukaondoka naye.
Ya, kipindi hicho ulikuwa umeshatoka kwenye kituo cha kulelea watoto umerudi kwa babako.
Nilikuwa nimeshatoka huko, niko nyumbani kwetu sasa.
Na yule mama aliyekumwagia maji hajaonekana tena.
Hakuonekana.
Kwa hiyo ukawa unaishi wewe na baba yako.
Nilikuwa naishi na baba na ndugu.
Okay, ndugu zako ambao wamezaliwa na yule mama.
Upande wa baba.
Aha. Kwa hiyo wakati unachumbiwa ulikuwa umemaliza chuo tayari.
Nilikuwa nimeshamaliza na nimeanza kazi kama nusu mwaka hivi. Baadaye nikaendelea na kazi vizuri. Baadaye yule mwanaume akahama kazi, alikuwa anafanya kazi ya mgodini. Tukaenda Dar es Salaam. Tulipofika kule nikaanza kazi tena upya.
Ulihama na mume wako?
Nilihama naye ndio. Baadaye baba akawa anaumwa. Nikaomba kwamba niende nikamuone baba nyumbani kwa vile anaumwa. Akaniruhusu nikaenda. Nilikaa muda kama
Yeye ni kabila gani?
Ni mtu wa Mbeya.
Na wewe ni kabila gani?
Ni Mkuria.
Okay,
Nilivyoenda nilikaa muda wa wiki 2. Nikarudi.
Nilivyorudi akawa analeta shida shida kwamba hii kazi ndio inayosababisha unaleta kiburi, na kwa vile nyumbani kwenu nyie ni matajiri sana unaweza ukajiamulia chochote unachotaka kukifanya. Akachukua vyeti vyangu akavichoma ili nisiweze kufanikiwa tena kufanya ni kupata kazi.
Ulitoa taarifa kituo chochote cha polisi?
Sikutoa taarifa yoyote.
Kwa nini?
Yaani nilikuwa ninamuogopa sana kwa sababu alikuwa na vitisho sana.
Yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Yeye anatengeneza, yeye ni mjenga barabara.
Ni contractor au yeye alikuwa anaajiriwa tu na wale macontractor?
Ameajiriwa tu. Sikutoa taarifa sehemu yoyote ile. Mimi nikaendelea na maisha kama kawaida. Nimefanya kazi, baadaye nikawa nimepata mimba ya pili, ambapo nilifanyiwa operation. Ile operation ilinisumbua, nikakaa kama muda wa mwezi mmoja. Sasa kawa ananilazimisha.
Ilisababishwa na majeraha ya kuunguzwa na mama? Kwa nini ilikusumbua?
Ilinisumbua kwa sababu nilikaa muda mrefu sijajifungua tena. Baadaye akawa ananilazimisha kufanya tendo la ndoa, lakini nikiwa na lile jeraha halijapona. Nikawa namkatalia, akawa ananilazimisha kunilawiti. Nikawa nimekataa. Akaniambia sasa cha msingi unajua kwenu ni wapi. Inabidi urudi nitafute mtu ambaye anayeelewa ninachomwambia. Kweli ilibidi nikavumilia, akatoweka. Akatoweka muda wa mwaka mmoja na nusu.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2014.
Wewe una miaka mingapi?
49. Alivyotoweka baadaye ya kurudi akaniambia kwamba nikirudi nisikukute. Alivyonitishia vile nikirudi nisikukute, nikaondoka moja kwa moja.
Ulielekea wapi baada ya kuondoka?
Nilirudi nyumbani.
Uliacha watoto au ulirudi na watoto?
Nilirudi na watoto. Nilivyorudi nao nikakaa pale nyumbani, nikawa natafuta kazi nyingine ya ufundishaji. Kwa sababu walikuwa wameshanifahamu nilikuwa nafundisha ile shule, nikarudi tena kufundisha pale pale. Nikaendelea kufundisha mpaka kipindi hiki cha mwaka huu. Ila mwaka jana mazingira ya pale nyumbani tena hayakuwa salama kwangu, kwa sababu baba alifariki mwaka 2012.
Babako mzazi alikuja kufariki?
Alifariki ndio.
Na yule mama wa kambo alikuwa na watoto naye?
Alikuwa nao wanne.
Wangapi? Ambao mlikuwa mnaishi pamoja sasa?
Tulikuwa tunaishi pamoja na wapo mpaka leo.
Na mama yao yuko wapi?
Alirudi kwao.
Kwa hiyo hakurudi tena kwa babako?
Hakurudi tena. Baadaye kuna baba aliyekabidhiwa kwetu sisi awe msimamizi wetu.
Kama baba yenu baada ya baba kufariki.
Ndio. Sasa katika yale mazingira yakawa magumu kwangu. Nikipata shida nikimwambia nisaidie hili, ananiambia kwamba ukitaka nikusaidie ni ufanye ninavyotaka. Kwetu ni watu wenye uwezo, sio watu hali ya chini. Hata yeye pia ni mtu ambaye ana uwezo sana. Mimi niliishi kwenye upangaji, lakini kuna nyumba zipo nyumbani tu nyingi tu. Lakini sasa masharti yanayonipa nikaona siwezi kukubali.
Alikuwa anakupa masharti gani?
Yeye aliniambia kwamba ukitaka nikusaidie ufurahie maisha na nikupe hata mtaji unaotaka wa milioni ngapi nitakupa, lakini ukubaliane na masharti langu kwamba ulale na mimi na uzae na mimi, ila usije ukamwambia mtu.
Yeye hana mke?
Ana mke na watoto na wajukuu.
Ni baba mdogo kwa baba yako, ni baba mkubwa?
Ni mkubwa.
Na yeye ni kabila gani?
Ni Mkuria.
Na huwa kwa kabila lenu hiyo tabia ipo?
Sijawahi kuona.
Ulifanyaje sasa?
Nilikataa nikasema siwezi. Wewe ni baba yangu. Inakuwaje nizae na wewe au nilale na wewe kwa sababu unisaidie? Najua Mungu aliyenilea tangu utotoni, ipo sehemu nitaenda na nitafanikiwa.
Usilie, usilie. Na hiyo wakati anakuambia hivyo ilikuwa ni lini?
Ilikuwa tangu mwezi wa 7, wa 8, wa mwaka huu.
Mwaka huu? Pole sana, usilie, jikaze. Ni dunia na Mungu analeta changamoto alafu anakupa njia ya kutokea. Mtazamaji, ni magumu na anaelezea, machozi yanamtoka, anajaribu kuendelea kuelezea, lakini ukweli inauma. Nimeona kidogo miguu yake inavyoonekana, mkono wake unavyoonekana, kama ambavyo unaona hapo kwenye picha zinapita kwenye runinga yako, simu yako, kompyuta yako, ndivyo dada huyu anaonekana. Mama yake wa kambo alimharibia kabisa mwili wake, akamfanya mlemavu. Alitamani kusoma sister, lakini alishindwa kwa sababu ya majeraha aliyopewa kutoka kwa mama wa kambo. Lakini kutoka hapo bado aliolewa. Lakini bado ndoa haikuwa faraja kwake. Ndoa ikawa kisirani zaidi ya kule ambako alitoka. Kwanza alilelewa kwenye kituo cha watoto yatima, lingali wazazi wake wana uwezo. Lakini kutokana na kwamba mama alikufa akiwa mdogo sana, ndipo baba aliomba akalelewe kwenye kituo cha watoto wakati yeye yuko jeshini. Lakini baba amerudi, akaoa mke mwingine, mke mwingine amempa ulemavu wa maisha. Baada ya hapo ameendelea kuteseka, baba yake alifariki kama mlivyomsikia. Baada ya baba yake kufariki, ameingia kwenye janga lingine, akidhani baba yake basi ameacha mali zitawasaidia yeye na wadogo zake, ikageuka tena kuwa kama fimbo ya kumchapia. Baada ya babake mkubwa kumwambia afanye naye tendo la ndoa na azae naye na asimwambie mtu yoyote. Hii inaumiza sana. Ulifanyaje?
Niliondoka pale sikumwambia chochote, ikabidi sasa nikae nitafute maisha mengine. Ila nilikuwa ninafuatilia vipindi vya Flora Nitetee Foundation, vikawa vinanifariji sana. Nilikuwa nakufuatilia jinsi vipindi vyako unavyoviendesha na unavyosaidia watu. Nikasema ni heri niende kwenye faraja, maana sijawahi kupata furaha katika maisha yangu. Nikaona ni heri nikamtafute Dr. Flora, nafikiri faraja yangu ndo ilipo. Na najua
Ulijuaje? Umekuja mpaka pa dukani, umefikaje kutoka huko Mara?
nilikuwa nawasiliana, nilichukua namba ya simu kutoka kwenye YouTube, nikawa naitumia kuulizia ni sehemu gani mpaka nimefika.
Pole sana. Ulikuwa unawasiliana na wadada wetu wa dukani?
Ndiyo.
Pole sana. Katika maisha uliyopitia, changamoto zote ulizopitia, haukuwahi kukaa na majirani au marafiki zako watu wazima ukajaribu kuongea nao, walikuwa wanakushauri nini?
Kwa kweli katika maisha niliyokulia kule kwa masista, niliishi kama wao. Sasa nilikuwa sina muda wa kukaa na makundi na kusimulia mambo mengine.
Kumbe kituo kilichokulelea ni cha masista.
Ndiyo.
Kwa nini hawakukuonea huruma na ulikuwa unapenda kuwa mtawa? Kwa nini wasingekuhurumia ukasoma tu kwa sababu waliona uliungua kutokana na nini, au hawakuijua story yako?
Hawakujua stori yangu kwa vile baba alikuwa ni kazini, yani aliomba wanilee. Baadaye wakanirudisha nyumbani.
No, yani wao walikataa kukusomesha kusoma wewe uwe mtawa, si ndio? Kutokana na ulemavu ulioupata. Wao walikuwa hawajui kwamba uliungua kwa sababu gani?
Hilo lilikuwa ni shirika lingine tofauti.
Ulikuwa umeenda kuomba kusoma shirika lingine tofauti. Pole sana. Sasa umekuja kwetu, unatamani tufanye nini?
Natamani sana tuwalee hao wanaohitaji uhitaji wetu zaidi kwa moyo na kwa upendo, ili wapate ile furaha wanayoitamani waipate.
Sasa taasisi yetu ina tatizo kidogo. Sisi hatujawahi kupata fund. Nikisema fund unaelewa, wewe umesoma. Hatujawahi kupata fund, zile hela za mafungu za kudona tuseme, au wafadhili wakubwa, hatujawahi. Kwa maana hiyo wengi tunaofanya kazi kwenye taasisi ya Nitetee Foundation asilimia kubwa tunajitolea. Sasa wewe utafanyaje? Na kwanza kabla hujanijibu swali langu, watoto wako wako wapi?
Wapo shuleni.
Nani anawasomesha?
Mimi mwenyewe.
Sasa ukifanya kazi kwetu kwa kujitolea kusaidia wagonjwa, kusaidia watoto, utawezaje kuwasomesha watoto wako?
Yule mkubwa ndiye amemaliza form, ndiye ameanza mtihani leo form 4. Yule mdogo, wakati nilikuwa nafuatilia vipindi vyako, kuna shule uliompeleka Shamsa, na penyewe nikajaribu kuchukua namba zao, nikawasiliana nao. Wakaniambia mlete.
Wakakusaidia?
Walivyoniambia nimpeleke, wakampokea. Walichoniambia ni kumnunulia mahitaji. Kwa hiyo mtoto yuko shuleni kwa sasa.
Na unasaidiwa asilimia kubwa na Eden?
Ndio.
Tunawashukuru sana Eden shule ya msingi na sekondari ambayo iko Mwanza. Ukweli niliongea na yule mama kanambia baada ya kumleta Shamsa sasa hivi ninasaidia watoto 20 bure. Na ananiambia okay, kwa upande mwingine ilileta faida kwa sababu watu walileta watoto wao wamejiunga na shule yetu, lakini kwa upande mwingine pia imefungua wengi ambao wana shida wamekuja kutukimbilia na kutuomba tuwasaidie. Kwa hiyo kumbe kati ya wale watoto wanaosoma pale kuna mtoto wa huyu dada ambaye ni mwanga, ambaye amepitia kwenye changamoto. Na nakushukuru sana mkurugenzi wa Eden, hukujaji, kwa sababu muonekano wa huyu dada bila kumuona ndani unaweza ukadhani ni muongo. Ukimwangalia usoni, usoni hana jeraha lolote, shingoni hana jeraha lolote. Kwa hiyo bila kumwangalia na kumsikiliza huwezi kuamini kama ana tatizo. Kwa hiyo mtoto wako anamaliza kidato cha 4 na yule anasaidiwa. Baba yao anawasiliana nawe?
Hapana.
Alishakuwatafuta watoto?
Hajawahi.
Ndugu zake?
Wote hawajawahi.
Na uliondoka wakiwa na umri gani?
Yule mkubwa niliondoka naye akiwa ni mkubwa tu. Nimeondoka mwaka 2014. Huyu akiwa mdogo sana, wa mwaka mmoja.
Huyu mdogo alikuwa mwaka mmoja na sasa na miaka mingapi?
7.
Mtazamaji, natamani tumsaidie huyu dada. Mbali na kujitolea kwenye taasisi yetu ya Nitetee Foundation, nini kingine ambacho unaona kama ukisaidiwa unaweza kufanya kwa ili uweze kuwalea watoto wako?
Kwa yule mkubwa aweze kuendelea na masomo yake ili apate maisha yake ya baadaye.
Na wewe bado unatamani kufanya kazi na Nitetee?
Niko tayari kufanya kazi na Nitetee, na ndo nimejitolea kwamba ndo kimbilio langu, sina pa kukimbilia tofauti na Nitetee Foundation. Dada, nasikitika sana na kuumia sana kwa sababu watoto niliowazaa wawili wamenyonya titi moja, na nashukuru Mungu sana wamekuwa na Mungu amewasaidia sana.
Huu ni mtihani ambao hatujawahi kukutana nao na sijui mimi kama mkurugenzi ni ukwepeje, lakini kwa sababu amejitolea na sisi tuna kituo cha kulelea watoto na yeye ana fani ya ualimu, kwa hiyo bado fani yake inaweza ikatusaidia. Lakini pia tuna nyumba ambayo inalelea wagonjwa wakubwa, watu wazima. Kwa hiyo tutaangalia ni kipi atusaidie kwa sababu amejitolea. Lakini pia huyu itabidi mara moja moja tuwe tunaenda naye field ajifunze na aone shida wanazopitia wenzie ili aweze kuona ile shida yake ina ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo ninawaomba tu wale mnaotutizama, mtoto wake anatakiwa kwenda form 5, kidato cha 5, kwa sababu atamaliza kidato cha 4 na darasani huwa anafanya vizuri.
Huwa na division 1, division 2 na ya 3 ndio mwisho.
Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba atafaulu. Ni tunaomba kwanza tuwakatie bima ikiwezekana, Lakini pia tumtunzie huyu ambaye anamaliza kidato cha 4, angalau tumtunzie hata 500,000 kwenye akaunti yake. Inaweza ikamsaidia kipindi hicho. Mama yake amesema anajitolea kutusaidia sisi. Wengi mnajitolea kutusaidia fedha ambazo zinawasaidia wale wagonjwa wa matibabu. Lakini kumbukeni kwamba haswa wanapokuwa mahospitali tunakodisha watu wa kuwasaidia kuwahudumia. Mifano iko mingi. Watu waliokatwa miguu lazima tutafute mtu wa kuhudumia. Mtu ambaye ana shida kubwa kama alivyokuwa Sada lazima kuwe na mtu wa kumsaidia. Mtu mwenye shida kubwa kama alivyokuwa Mage kabla hajapona lazima tutafute mtu wa kumsaidia. Leo dada amejitolea bure kuwasaidia wagonjwa wetu au watoto wetu. Basi naomba wewe ndio uwe bosi wake. Wewe ndio nisaidie kumlipa huyu mshahara ambao sisi ni kidogo tu, ili aweze kununua taulo ya kike, aweze kununua mafuta, aweze kupata angalau hata hela ya kwenda kunyoa, kwa sababu ukimwangalia bado anasema na miaka 49, lakini ukimwangalia bado anahitaji hivyo vitu. Kwa hiyo nakuomba uungane nasi. Tumia namba unazoziona hapo kumchangia dada huyu ambaye amejitolea kufanya kila ambacho wewe yawezekana ulikuwa unapaswa kukifanya, yeye amejitolea kukifanya bure. Kwa hiyo ninakuomba sasa sadaka yako iweze kuja, iweze kumlea yeye pamoja na watoto wake ili aweze kufanya vizuri zaidi. Naahidi kwenda kumtembelea mtoto wake ambaye yuko Eden, lakini hatutaweza kumuonyesha kwa sababu hatutaki udada aingie kwenye matatizo. Ndio maana hajataja jina lake, hajataja jina la baba yake, hajataja jina la huyo babake ambaye ni fedhuli, anayetaka kufanya naye tendo la ndoa kisa tu aweze kumsaidia na mali ambazo ni za babake mzazi. Sijui watu tunapotelea wapi. Kwa nini tunakaa mpaka ndugu zetu wanapokufa tunaanza kukimbilia mali zao? Ingekuwa marehemu anarudi akaona watoto wanavyoteseka waliobaki huku duniani, hakika Mungu tuendelee kutupeleka na tukiondoka tuondoke kabisa. Kwa sababu ukirudi ukiangalia watoto wako wanavyonyanyasika, watoto wako wanavyoendelea kutembea mtaani wakitafuta maisha, lingali wewe ulitafuta hela ulizoziacha, ulitafuta viwanja, ulitafuta majumba ambayo umeyaacha, lakini kwa tamaa tu za wale ndugu zako waliobaki ambao hawana roho ya utu, wanavitumia na wanawanyanyapaa na kuwanyanyasa watoto wako wewe uliyetangulia. Jitahidi kuandaa maisha yako vizuri kabla hujaondoka hapa duniani. Hakikisha umewaandalia watoto wako vizuri kabla hujaondoka duniani. Sielewi utafanya nini, watoto wako watalelewa na nani utakapoondoka, kwa sababu hatujui kesho yetu. Yawezekana mimi kesho nikaamka sipo. Je, nimeshajiandaa? Watoto wangu kile nilichokiacha watakwenda kuhudumiwa nacho kama ambavyo inatakiwa, au watakwenda kunyanyaswa na kufanyiwa ukatili mkubwa kama ambavyo binti huyu alifanyiwa baada ya wazazi wake kuondoka? Natamani kuongea sana, natamani kuongea kwa sababu pia kuna wanawake ambao wanafiwa waume zao, lakini ukiangalia mashemeji wanachokifanya kwa wale wanao wajane kinaumiza. Ukiangalia mawifi wanachokifanya kwa wale wajane kinasikitisha. Ukiangalia mama mkwe anachokifanya kwa mwinga wake kinaumiza. Hebu jaribu kuchukua viatu vya yule unayemfanyia uvae wewe, uangalie maumivu yake kama utaweza kutembea. Haki na hili limeniumiza. Tuendelee kumwombea dada huyu kipindi hiki ambacho yuko na sisi. Naomba ule mshahara ambao nitatakiwa kumlipa aweze kukimu mahitaji yake, naomba wewe ndio uwe unamlipa. Natamani nipate mtu mmoja nipigie simu aseme huyo nitakuwa namlipa mshahara mimi kila mwezi, na wala sio hela nyingi. Tutaongea naye na wala haiwezi kuzidi 100,000. Kwa naombeni kama kuna ambaye ana uwezo atupigie simu aseme sadaka yangu mimi itakuwa mshahara wa dada ambaye alifanyiwa ukatili. Lakini pia tunatamani mwingine apige simu aseme mimi nitamkatia bima yule anayemaliza form 4. Mwingine aseme mimi nitamkatia bima yule ambaye yuko shule. Tusiangalie upande wa baba. Baba ameshamzalisha, amemtelekeza, haangalii damu yake, hakumbuki kama huku kuna damu yake. Zaidi ya miaka sijui mingapi amekaa huko, yawezekana alishaoa. Kwa hiyo sisi tuangalie hawa malaika ambao hawana kosa. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, naomba niliache mikononi mwenu ili tuangalie jinsi ya kumsaidia. Shukrani nyingi sana kwenu nyie wote ambao mnasaidizana nasi, ambao mnasaidia watoto wetu, ambao mnawakatia bima Mpaka sasa tuna watoto 6 ambao wamekatiwa bima na bado tumebakiza watoto 12. Bado tunaendelea kuomba bima. Bima zinawasaidia wanapougua. Shukrani nyingi sana kwa siku ya leo. Naendelea pia kuongea na mdau mwingine aliyetufikia. Kama hautamwona leo, utamwona hata kesho baada ya kuongea na dada.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.